Yep, bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mdau wangu? Shukrani kwako kwa unavyozidi kuonyesha support yako kwetu kwa namna moja au nyingine. Nikukaribishe katika YouTube channel yako pendwa kabisa inakuletea news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Karibu sana ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Ndipo tunapokaribia kumaliza maliza hivi mwezi wa sita tuweze kuanza mwezi wa saba. Mwaka tushaugawanya. Je, ni vitu gani ambavyo umevifanya au ni kitu gani ambacho unakitarajia kufanya katika nusu mwaka hii mpaka kumaliza mwaka 2019? Bana, mambo mengi sana yamekuwa yakitokea tangu tulivyoanza mwaka huu mpaka sasa hivi. Wasanii wamekuwa wakifanya vitu vizuri na vibaya, wale watu maarufu wamekuwa wakifanya vitu vizuri na vibaya, vyote huwa tumepata kuvisikia. Yani vile vinavyotujia tu basi na sisi tunakurushia, yani tunakuhabarisha ili uweze kujua nini kitu gani ambacho kimetokea katika jamii yako. Mambo yanazidi kuwa mengi na muda unazidi kuwa mchache bana. Kuna story nyingi sana ambazo ziko zimetufikia, lakini more trending issue ni kuhusiana na kibao ambacho amekitoa Diamond Platnumz, yani bonge moja la hit song ambalo amelitoa jana usiku, yani kwamba inaitwa linayoenda kwa jina la Kanyaga. Popote wewe mwenzangu umelisikia, ni kwamba yani katoa kitu amazing kiasi cha kwamba kimeacha mafansi wote midomo wazi, na hata wale ambao sio mafansi wake kidogo wamepata na mshtuko kwamba Diamond jamani amekuja na kitu gani hiki. Lakini mtu wa kwanza ambaye nataka kumzungumzia leo ambaye kuna kitu fulani hivi amekisema ambacho watu wengi sana kuonekana kumsupport, nataka kumzungumzia dada yetu wa taifa. Mama wa michambo. Hapa nataka kumzungumzia Mange Kimambi. Mange Kimambi bana, alivyopata tu hii hit song ya Diamond Platnumz, yeye akaamua kuweka kikripu chake pale kuonekana kama anacheza design fulani na ucheze hivi huo wimbo wa Kanyaga wa Diamond Platnumz, lakini akaandika bonge moja la caption kumnyambua Alikiba kutokana kwamba huyu Mange Kimambi yeye alikuwa ni fansi mkubwa sana wa Alikiba. Sasa kafanya kumnyamba kama yani kumpa makavu kutokana na kwamba amekuwa kimya kwa muda mrefu sana, alafu hata kama akiibuka siku akija kutoa wimbo basi ni wimbo ambao hauchangamshi, yani hauna mshamsho, unakuwa ni doro tu, unalaza mafansi wake doro na vitu vingine kama hivyo. Na kama tunavyojua kwamba wimbo wa mwisho wa Alikiba kutoa ni ule wimbo unaenda kwa jina la Mbio, na ni mtu ambaye amekuwa akikaaga kimya muda mrefu, then akija kuibuka anaibuka hivyo. Lakini historia ya wimbo wa Mbio bana nao, yani ulikuja kama yani ulikuja kuja tu, hakuwa na nia ya kutoa kutokana na kwamba tayari ni alisema kwamba alipata hiyo idea ya wimbo huo miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo kutoka miaka 10 iliyopita mpaka sasa hivi ndo anakuja kutoa. Kwa hiyo ameamua tu kutoa ili kufurahisha mafans wake, lakini ndo hivyo, umekuja kiupole, watu japokuwa wameupokea lakini hauna amsha. Ndivyo Mange Kimambi yeye kwa upande wake ameona atoe makavu live kwa huyu Alikiba kwamba ana mafansi wengi la anawaacha yani hadi wamsahau. Inafikia kipindi hadi unamsahau mtu unayemshabikia kutokana na ukimya wake ulivyo. Unajua watu wengi wanapenda zile amshamsha. Watu wengi sana huwa wanapenda wakisikia hit song la mtu anampenda basi waufurahie ule wimbo, lakini kwa Alikiba imekuwa ni tofauti. So Mange Kimambi yeye kwenye Instagram page yake kaweka clip ambako ameonekana akicheza wimbo wa huo wa Kanyaga na akiufurahia zaidi, na akaandika kwamba kamtaki pale official Alikiba na kuandika kwamba ona unavyotutenda fans wako, hatuna nyimbo zako za kujidai nazo mpaka tunacheza nyimbo za huyu jamaa. Haki unatuvua nguo fans wako, hebu ona fans wako tunavyotia aibu. Akaweka vimoji vya kucheka tena akaendelea kwa kusema haki, hebu acha kulea bwana, tuliza akili, toa nyimbo za mchana. Unajua Dai anajikuta sana siku hizi mpaka jina lako la mfalme atakunyang'anya, maana kwa sasa yani humkuti hata robo. Haki mjue hapo nilikuwa nacheza huku nalia kindani ndani, nacheza huku naumia roho, nacheza nyimbo ya Dai. Sasa nifanyeje na huku Kiba siku hizi nyimbo zake hazieleweki. Akaweka vimoji vya kucheka tena akaendelea kusema hata bora hata zamani alivyokuwa anakaa kimya muda mrefu alafu akaibuka na ibuka na dude. Hizi nyimbo zake anazotoa siku hizi da zinamshushia status kishenzi. Na akaendelea kusema yes I said it, ila I said it with love bana. Bwana tumechoka, January to December tunamsikiliza Dai na wewe na wanaye tu angalau kidogo, Nandy analeta competition. Tumechoka bwana. Official Alikiba, embu achana na ulezi bwana, kama vipi huyo mke mrudishe kwao, maana toka aje hutoi mziki wa maana. Kaika Under bracket akaandika hapo na wivu unachangia kidogo kutaka mtoto watu arudishwe kwao, then akaeka na vi-emoji vya kucheka. Bana lidongo ni direct proportional kwa Ali Kiba kutokana na kwamba yani amekuwa kimya sana, na hata kama akikaa muda mrefu, ila anakuja kipindi cha nyuma alikuwa akikaa muda mrefu then anakuwa akiibuka anaibuka na bonge la dude, yani bonge la nyimbo. Lakini sasa hivi utakuta anakaa muda mrefu, lakini akitoka akija huku anatoa wimbo ambao ni wa taratibu, alafu unaboa, unajua. So amesema hivyo, lakini amesema kwamba anasema hivyo lakini hamaanishi ubaya, ni kwa upendo tu, ila amechoka, yani Mange amechoka, yani au tumechoka kwamba mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 tunamsikiliza Diamond tu na wanaye, yani crew nzima ya WCB. Angalau kidogo Nandy official Nandy analeta competition. Da, na Nandy siku hizi anatibua kweli vumbi. Lakini ukiachana na Nandy vile vile hata huyu bosi, dada yetu bosi huyu nani huyu? Hamisa Mobetto naye kidogo amekuja juu kuleta competition. Watu wanasema anataka kuiga nyayo za Nandy, lakini sidhani kama ataweza kumfikia Nandy. So hii timu Kiba bana, inasema kwamba hebu achana na ulezi bana. Mange Kimambi anasema achane na ulezi, maana tangu ampate huyo mke bana, nyimbo zimekuwa doro, yani amekuwa ni mvivu hata wa kutoa nyimbo. Kutokana na hili, mafansi wengi wa Ali Kiba wamemsupport Mange kutokana na haya maneno kwamba ni kweli tunamsupport Ali Kiba, lakini anatufanya tu, yani tulale, anatufanya mpaka tumuhame kutokana na kwamba aleti amsha amsha. Unajua unapomshabikia mtu ni yani ukiwa na furaha naye inakuwa raha sana kuliko namshabikia Mungu, namshabikia mtu alafu haleti vitu vizuri, yani anakuwa kalalala tu na vitu vingine kama hivyo. So timu Alikiba bana, kutokana na hii post ya Mange, watu wengi sana wamemsupport Mange, wamesupport kutokana na haya maneno na kusema ni kweli bana Alikiba anatuaibisha na vitu vingine kama hivyo. Unajua mengi sana yameongelewa kuhusiana na huu wimbo. Ni wimbo ambao ni hit song, yani ni bonge moja la dude na unaelezea mambo mengi sana. Mojawapo ya kipande watu wengi ambacho wamekuwa wakikitagi sana huko Instagram ni kile kipande cha hadi maex wao, kwani unawakanyaga. Sasa sijui naona wadada wengi sana iko kipande ndo wamekiposti sana na wanasema eti mtagi ex wako na vitu vingine kama. Ni wimbo ambao kidogo ni kama wa mapinduzi fulani hivi, kwamba anaelezea kwamba ukanyage, yani uachane na vitu ambavyo havileti impact kwenye maisha yako, kama ma ex, mawifi, zile yale ma snitch, watu wa mbea, watu wanaokufuatilia, kanyaga wote wana maana yoyote katika maisha yako. Ndio kitu ambacho amekimaanisha katika wimbo. Ni bonge la hit song jamani, ni wimbo wa kanyaga, yani au ni wimbo ambao da kidogo unaleta amsha amsha. So lakini vile vile kwa upande wake Diamond Platnumz kwenye Instagram page yake alivyodondosha tu huo wimbo, kuna nani fulani hivi naye akaandika kwamba Diamond Platnumz akaandika, just dropped a teaser for my song Kanyaga and the teaser is now disturbing everywhere. Da, nye watu mapenzi yenu makubwa sana jamani, yani kipande tu ndio kishahiti namna hii, basi hamna namna, waite wakae karibu na YouTube. Akaweka pale hivi emoji ya fire, then hashtag akaandika Kanyaga. Ni kwamba yani amekitoa tu kipande kimoja cha hiyo new song yake ya Kanyaga, lakini kimekuwa disturbing everywhere, yani kila sehemu kimekuwa kikishikiliwa, watu wengi wamekipenda na watu wengi tayari washarekodi viclip na kufanya hivi. Yani anasema da, yani watu wana mapenzi sana na yeye na vitu vingine kama hivyo. So ametoa shukrani zake kwa jinsi ambavyo mapokeo ya wimbo ulivyokuja na vitu vingine kama hivyo. Lakini baada ya hiyo kitu, baada ya hiko kitu kupostiwa na Mange Kimambi, familia ya Diamond Platnumz nayo imefanya kama yani kuingilia kati hivi kwamba yani kwamba wamefanya kama kujiletaleta kwa Mange Kimambi na kumwambia kwamba karibu nyumbani, sijui nini na nini. Kwa upande wake Mama Dangote, yeye akaposti ile clip ambayo Mange Kimambi alikuwa akiicheza, na kusema kwamba karibu nyumbani Mange, the doors are open, Kanyaga out now, Diamond Platnumz got the link. Diamond Platnumz akamtagi pale, then akaandika pale kwenye hashtag akaandika support biashara yako, aha, watu tuijue na vitu vingine kama hivyo. So huyu ni Mama Dangote, mama yake Diamond Platnumz, ila sijui ni kwa nini amesema hivi kwamba karibu nyumbani Mange. Na tunajua kabisa huyu Mange alikuwa akifahamika sana sana ni kwa Diamond huwa mshobokeki vile, nani sana fans wake zaidi ni timu yake ni Ali Kiba. Sasa hapa kama Mama Dangote hivi amemwambia karibu nyumbani kwamba karibu kwenye WCB for life, karibu Diamond Platnumz Mange, milango iko wazi kabisa. Lakini kwa upande wake Romy Johnson ambaye ni mtoto wa huyu huyu Mama Dangote na ni Ndugu wa Diamond Platnumz naye akasema karibu nyumbani Damange, the doors are open. Unajua yani kwamba karibu nyumbani. Tena akamwambia kabisa dada Mange, yani tunakukaribisha kwa mikono miwili, urudi huku kwa Diamond Platnumz, achana na Kiba kwa sababu anawaibisha mafansi wake, atoi ma hit song na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nahisi ni kwa nini Mange Kimambi amesema hivyo kwa Diamond Platnumz, kwa Ali Kiba amini, baada ya Diamond kutoa huo wimbo. Je, ni nini mtazamo wako? Na wewe ndo timu Kiba na wewe umeungana na Mange Kimambi au ni vipi? Au na wewe unataka kuhama timu kutokana na mambo mazuri yanayoyatoa Diamond Platnumz? Miezi miwili iliyopita hivi karibuni tumepata kuona ule wimbo wa Diamond Platnumz ule Inama ulivyotikisa, alioshirikiana na Fally Ipupa, jinsi ulivyotikisa, unajua, na mpaka sasa hivi bado unazidi kuhiti, hajapumzika sana. Ameamua sasa hivi kuleta kibao chake kingine cha Kanyaga. Hebu kisikilize jinsi kilivyo, then uta drop comment yako, lakini vile vile uta drop comment yako kuhusiana na huo ujumbe wa Mange kwa Ali Kiba. Unahisi ni kwa sababu gani I mean Mange Kimambi amesema maneno hayo, na je, wimbo huu umekugusa wewe kwa namna gani? Na kuachia uhuru wa kuandika maoni yako hapo, na vile vile usisahau kulike na kushare pia. Kama hujasubscribe fanya hivyo sasa. Bari Joseph, nikutakia wakati mwema.